Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana tuzungumze soka. Naitwa Babu Ale, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo leo ni Monday, tunafahamu Jumatatu tumezoea ni siku ambayo tunaanza mishughuliko. Kwa hiyo kupendeza kwako tuachie sisi, fika katika matawi yetu ambayo yako karibu yako, Buguruni Rozana pale mkabala na kucheza polisi, au unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, au fika Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika pale upate huduma safi kabisa. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kibada pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe kuna tawi letu lingine pale Mikwambe Maliasili Kigamboni. Na kwa wakazi wa Tuangoma tuko pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kwa ajili ya kuweza kupata mambo mazuri zaidi, baadaye nitakufahamisha vizuri. Mimi leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tunazungumza soka leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaenda kuzungumza mimi na chuma cha Mjerumani, lakini wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako, sisi tukiwa wawili hapa. Chuma cha Mjerumani, vipi?
Yeah, niko vizuri, nashukuru Mungu sana.
Shwari kabisa bwana.
Yes. Umesema anaitwa nani huyu?
AP Classic.
Ndio jina lake?
Jina lake hilo.
Anaitwa nani?
AP Classic.
AP Class.
Hiyo brand ya mavazi bwana.
Maana yake nini? Ah, brand ya mavazi.
Huyu jamaa bwana anafanya biashara ila hajalipia tangazo.
AP Class Muhuni.
Classic.
Ah, leta maneno.
AP Classic inabidi siku mpendezeshe bwana Ibrahim Ambokile, sababu anachukulia poa sana hivi vitu. Ibrahim Ambokile, twende moja kwa moja kwenye mchezo wa Simba kirafiki dhidi ya Al Ahly, Al Hilal Omdurman. Goli 4-1 imezua mijadala. Unadhani hii ni mechi ambayo inaweza kuonyesha taswira gani kwa meneja Dimitar Pantev?
Ah, manake Simba kufungwa goli 4-1 na Al Hilal ni uthibitisho kwamba Simba katika mechi ilikuwa mbovu. Yeah, Simba ilikuwa mbovu kwenye hiyo mechi na ndio maana ikaruhusu goli 4. Shida katika kila eneo. Maanake mpaka goli 4 zinapatikana, maanake kuna shida kwenye kujilinda. General team kiujumla, yani timu ilikuwa na shida kujilinda kwa sababu maanake katika hizo mwendelezo wa kupatikana goli 4 yako magoli ambayo unaona kabisa Al Hilal wanaandaa mashambulizi. Kumbuka hata katoka tu from nowhere wapo kwenye goli lenu. Maanake mpaka magoli 4 yanapatikana, maanake timu imetengeneza system ya kuweza kucheza hadi kwenda kusalimia golikipa wako. Unaelewa vizuri. Lakini hiki Simba imepata kipimo sahihi. Simba kwa Al Hilal ni mbovu, huo ndio uhalisia. Lakini hapa imepata kipimo sahihi. Makosa ambayo wameyafanya Simba, si ndio? Maanake hata kocha mkuu Suleiman Matola amepata kujua wapi ambako kuna shida. Wanaipata vizuri pamoja na kusaidia na manager wa timu. Kwa hiyo naona kabisa kama ilikuwa ni safu ya ulinzi, ni safu ya ushambuliaji, safu ya viungo, basi Simba washajua kupitia kocha mkuu Suleiman Matola. Lakini kiuhalisia Simba ilikuwa iko mbovu sana katika mechi ya jana. Huo ndio uhalisia.
Nadhani hii ni mechi sahihi sasa kuona kwamba Simba haina ubora.
Inategemea na mpinzani ambaye unakutana naye. Kumbuka Al Hilal sio Nsingizini ile. Unaelewa vizuri. Yaani mpinzani ambaye anakwenda kukutana na Simba, si ndio? Ni tofauti na Al Hilal ambaye amekutana na Simba. Al Hilal kila mmoja anajua ni timu moja bora katika ukanda wetu wa CECAFA huko. Hilo halina ubishi. Unaelewa vizuri? Kwa kufungwa goli 4 haimaanishi kwamba Simba kwenda kucheza na Nsingizini basi ni mechi ambayo huenda kawa ngumu pia kwa Simba. Hapana. Quality tofauti, approach tofauti. Lakini kwenye mechi ya Simba na Al Hilal, Simba ilikuwa iko mbovu, ndio maana imeruhusu goli 4. Wamefunga goli 4, unasema ulikuwa uko bora. Maana yake ulikuwa ni mbovu. Lakini pale Simba imepata hatua wapi pa kuanzia inapokwenda kukutana na Nsingizini, ambayo ukiangalia yes ni timu nzuri, lakini kwa level kama ya Simba hapana. Simba imepata kitu kwenda kujifunza mbeleni. Yes.
Kama sikosei ni mechi ya pili ya kirafiki wanacheza, si ndio? Mchezo wa kwanza walishinda goli 2. Labda kuna kitu ambacho pengine kocha alikuwa anataka kujaribu, ndio maana mchezo huo akapoteza.
Ukiangalia kikosi cha Simba chini ya kocha Suleiman Matola na meneja Dimitar, Simba imeonekana katika mechi za kirafiki inaruhusu sana magoli. Hiyo ni shida ambayo hata msimu ulioisha ligi kuu alikuwa nayo. Katika mashindano yote pia walikuwa nayo. Maana yake ni donda ndugu ambalo limekosa tiba. Unaelewa vizuri? Simba kuruhusu magoli katika msimu uliopita hata katika msimu huu ni donda ndugu ambalo linahitaji tiba kweli kweli. Wanipata vizuri? Nazungumza hivi ni kwa fakti. Imeruhusu goli 4.
Mechi iliyopita imeruhusu goli moja, maana yake imeruhusu goli ngapi? 5 kwenye mechi mbili. Uone kani weakness hiyo. Na hapo katika safu nzima ya kujilinda ni safu yote ambayo unaitegemea Simba iko pale. Si ndio? Kina Kapombe, kina Mligo, kina Rushine De Reuck, watu kama kina Shamo Karabwa, wote walikuwemo. Maana yake ni mistake ambayo ipo katika eneo lile. Hata kama kuwepo kina Kagoma, alikuwepo msimu uliopita, lakini bado unakuja kuona changamoto ile ndio ambayo wako nayo Simba. Yeah.
Nadhani changamoto kama hii ya kufungwa inaweza ikamjenga Pantev kuelekea michezo ya kimataifa kama meneja.
Pantev kama nani?
Meneja.
Asikiliza shehe. Simba iko chini ya kocha Suleiman Matola. Acha na matapeli yao. Unaelewa vizuri? Yaani ukisema meneja mkuu ni utapeli.
Kwa Pantev wahusiki kwenye haya matokeo.
Yule yani wakati huko Gaborone yule kwa kama kocha kaja huko ana sifa za kwetu hapa. Sawa, ambazo zinaendana na CAF. Si ndio? Kwa maana yake huko alikotoka alikuwa ni uchochoroni. Amekuja kwenye nuru huko. Ligi iko live. Unaelewa vizuri? General ni kwamba benchi la ufundi lote litakuwa lishajua wapi kuna shida, kama nilivyosema mwanzo. Sawa? Wakiongozwa na kocha Suleiman Matola wanajua kabisa wapi kuna shida na wapi wa solve. Ndio maana nikasema kuelekea mechi inayokuja Nsingizini haimaanishi Simba kufungwa na ALHILAL basi kule kani uwanja umeinama kwamba Simba kupoteza, si ndio? Inaweza kapoteza au ikashinda, lakini haimaanishi kwamba inakwenda kule yani ndio iko hoi bin tabani, hapana. Lakini ALHILAL ni bora, huo ndio ukweli.
Sawa.
Yeah.
Sasa matokeo haya yanaleta tafsiri gani kuelekea, tunajua watacheza mechi ya na Nsingizini, inawezekana Simba akafuzu kwenda makundi kuelekea safari ya makundi.
Simba kufuzu hatua ya makundi sio story hata kidogo kwao. Unaelewa? Ni jambo la kawaida sana kwa Simba, sana kunywa maji tu. Kumbuka ni timu pekee ambayo katika soka la Tanzania imeingia makundi mara nyingi. Sawa, kuliko timu yoyote kutokana na ushiriki wake wa kimataifa tangu 2018 kama sitokosea mpaka leo hii. Kuingia hatua ya makundi sio story. Yaani ilitokea emergency mara mbili tu, Jwaneng Galaxy na UD Songo ilipoteleza tu pale, lakini imekuwa na mwendelezo wa kufika au kuvuka katika hatua ya makundi. Kigongo cha Simba ni robo finali ligi ya mabingwa. Huko kwake ndio kugumu. Lakini hizi hatua za awali Nsingizini kweli. I say hata kama ni hivyo, lakini bado naona Simba ina kazi ya kufanya ambayo kuendelea kuprove wrong kwamba mwendelezo wake kutinga hatua ya makundi uko pale pale. Yeah.
Maana tunachukulia makundi sasa, kuna quality ya timu kama hizi ALHILAL kwa tunavyoiona labda msimu huu inaweza ikatoboa kwenda robo.
Sasa najaribu kuangalia robo finali kuna possibility, lakini Simba wanapaswa kukaza sana. Wanapaswa kukaza sana kwa sababu kama sitokosea Simba itakuwa kwenye poti namba 2 au namba 3. Umeona? Namba 2. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wale magiant watakuwepo pale. Na hata katika poti namba 2 utakutana ndugu, ni ngumu kukutana mtu kama Pyramid. Simba Yanga wataka kukaa kundi moja pamoja na Pyramid kulingana na idadi ya namba, si ndio? Lakini kiuhalisia leo ukikutana na Pyramid, wewe mwenyewe unasema sasa kazini kwangu kuna kazi. Maana yake uko upo kwenye poti ambayo upo pamoja na hao jamaa, kutoboa huwezi kutoboa. Kaskazini wametuacha mbali sana sisi. Huo ndio uhalisia. Yeah.
Maana kwenye poti ya kwanza pale kuna Mamelodi, pale kuna Al Ahly, poti ya kwanza hiyo. Tukiangalia pia pale kutakuwa na mtu kama Esperance.
Yeah, ni kweli, ndio maana nasema kwenye poti namba 1 ni pagumu mno. Umenipata vizuri? Ni pagumu mno. Wanapaswa kupambana, lakini kwenda robo finali kwa Simba ni issue ya kawaida. Wamekwenda robo finali ngapi? Si 4. Ligi ya Mabingwa Afrika. Si ndio? Ligi 4 kama 4 au 3. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wana kazi ngumu kuvuka robo kwenda hatua nyingine, kwa sababu unapofika robo finali ndiko ambako unakutana na watu ambao wanajua mpira. Ndiko ambako unakutana na wachezaji ambao wanajua thamani ya mechi ya knockout ya robo finali. Achana na hizi mechi za kawaida hizi. Round za chini pile APR si nani? Huko mkuti Gaborone United. Unakutana na wakubwa wenzako robo finali. Ulikutana Mazembe unipiki kakushona 4-0, 4-1. Ukakutana watu wajitambua kakushona 3-1. Hivyo kwa Simba wana kazi ya kufanya.
Sasa unawaambia nini chuma cha Mjerumani kutokana na matokeo haya? Mashabiki maana wamekuwa kihukumu moja kwa moja wengine kuhusu ubora wa meneja Pantev, na wewe umeshasema hapo hiyo ni kwa benchi lote la ufundi na Matola ndo anahusika zaidi.
Anayehukumu shabiki wa timu gani?
Wapo mashabiki wa Simba kwenye comment.
Sasa ni mihemko tu. Unajua kila mmoja anataka aonekane amecomment. Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina uhuru wa kila mtu kwenda kufanya jambo lake. Unaelewa vizuri? Na hii sio kwa bahati mbaya, maana kwa wahusika ambao kutuchukulia poa kama ni wa Tanzania tushazoea amani. Lakini kiuhalisia hapana. Sawa. Lazima kocha kuna vitu vya msingi viangalie. Na haya ndio mabadiliko ya benchi la ufundi sasa. Sawa. Ipo siku kocha za Mpanzu simtaki.
Itawaka hapo.
Kitawaka nini sasa? Haingii kwenye mfumo wa Matola, haingii. Kwani sasa hajaingia kwenye mfumo wa Matola? Kacheza mechi ya ligi kuu. Wakati Matola kasimama pale.
Sio kwamba swala la muda tu.
Swala muda kufanyaje? Hivyo mtu kama sasa utamweka benchi. Lakini kulingana na mfumo wa kocha mtaalamu Suleiman Matola, kocha ya boli, kapiga hesabu, kaona hii bleach hii haingii kwenye mfumo wangu. Akamweka kando mechi za kawaida, amekaa benchi hapo. Kwa mabadiliko ya benchi la ufundi yanakuja na mabadiliko yake. Kwa leo akija akisema mimi huwa simuelewi, mumuelewe tu. Akisema kagoma hapa hamna kitu, naona ngoma inagoma. Si ndio? Mumuelewe. Ndio mabadiliko ya benchi la ufundi.
Robertinho alikuja akasema Chama hamuelewi.
Yes. Unaelewa vizuri? Yeah. Kwa hiyo wasiojitambua kwenye mpira wakasema kocha ingia kwenye mfumo wa Chama, huenda wazimu asubuhi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.